Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ndugu zangu, katika siku hii ya leo insha Allah tunakwenda kuendelea na mwendelezo wa darsa letu la durusu lughat al-arabiyya lighairi natiqina biha. Naam, na kitabu hichi ni cha Ad-Doktor Alfau Abdurrahim, Aljuzu Alawwal. Hii ni juzu ya kwanza. Tumesema tunafundisha lugha ya Kiarabu mtu aweze kuzungumza pasi na kujua kusoma hicho Kiarabu chenyewe wala kujua kukiandika. Lakini ikiwa atapatikana mtu ambaye anajua kusoma na anajua kuandika, basi hii itakuwa ni bora zaidi na itakuwa ni jambo zuri zaidi. Lakini hata wewe ambaye haujui kusoma wala haujui kuandika, lakini ukisoma kwa maelekezo haya tunayoyatoa, basi kuna uwezekano wa asilimia kubwa sana wa kuweza kuzungumza Kiarabu vizuri. Na hata kama hautaweza kujua vizuri lugha ya Kiarabu, basi hata kiasi fulani lugha ya utambulisho au tumezoea kusema lugha ya kuombea maji huwezi ukaikosa. Moja kwa moja katika somo letu la leo tunakwenda kusoma ad-darsu thani, somo la pili. Baada ya kwamba tumetoka katika somo la kwanza, leo tunakwenda kukuletea somo la pili ambalo somo hili litasimamia katika neno dhalika. Dhalika, kile. Dhalika ni kile, kitu kile, yani kitu ambacho kiko mbali na wewe kidogo, lakini unakiona. Huwezi kusema hiki. Ukisema hiki maana yake unacho mkononi. Tunaweza tukasema hadha qalamu, hii ni kalamu tayari ninayo hapa hapa nimeishikilia. Lakini ninapokuwa naiona ile pale iko mbele ya hatua chache ya macho yangu, naiona kwa mbele, siwezi kusema hii, la, nitasema ile. Kwa hiyo dhalika, nitasema dhalika. Ehe, nafikiri hapo tumeelewana. Kwa hiyo leo somo letu la leo ni dhalika, ni kitu kile ambacho kipo pembeni kidogo na wewe, tutaita kile na wala hatuwezi kusema hiki. Kwa hiyo mfumo wa dhalika ni kile. Kwa hiyo yoyote ambaye anataka kuzungumzia kitu kilichokuwa pembeni na yeye kidogo, lazima aseme kile, lazima aseme kile na wala sio hiki. Hivyo dhalika inakuwa ni kile. Sasa moja kwa moja, hebu twende tukaanze darasa letu katika siku hii ya leo. Tunasema ma dhalika, ni kitu gani kile? Ma dhalika, ni kitu gani kile? Muulizaji anamuuliza muulizwaji. Muulizwaji alipoambiwa kitu gani kile, anakitazama kwanza kuona kile ni nini. Baada ya muulizwaji kukitazama, akagundua kwamba anachoulizwa ni nyota. Hivyo anatoa majibu na kusema dhalika najmu, ile ni nyota. Ma dhalika, ni kitu gani kile? Muulizwaji anajibu dhalika najmu, ile ni nyota. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili katika mafunzo yetu ya siku ya leo kupitia dhalika, yani kile, tunasema hadha masjidu. Kuna vitu viwili, kuna msikiti uko hapa, lakini kuna nyumba iko pembeni ya msikiti. Sasa tunasema hadha masjidu, huu ni msikiti, wa dhalika baitu, na ile ni nyumba. Unaona, haya ndiyo matumizi ya dhalika. Hadha masjidu, huu ni msikiti, wa dhalika baitun, na ile ni nyumba. Kwa hiyo Dhalika ni kitu ambacho kinaashiria kitu kilichokuwa mbali ya hapo ulipo, lazima itumike dhalika, yani kitu ambacho kipo mbali na wewe lakini unakiona, yani kipo mbele ya macho yako unakiona kile pale. Kwa staili yake tunatumia dhalika. Haya, hadha tunatumia kwa kitu tulichokuwa nacho, dhalika tunatumia kwa kitu tunachokiona mbele yetu. Hayo ndio matumizi ya dhalika katika siku hii ya leo, na kwa uhakika ni kwamba leo tunakwenda na somo la mfumo wa dhalika. Moja kwa moja tunakwenda juu ya hawa wanyama. Wanyama hawa tunaona wanyama wawili, lakini hapa tunawazungumzia kwa kusema hadha hiswanu, kwa kuwa mimi nipo karibu na huyu mnyama wa kwanza ambaye huyu anaitwa farasi, nitasema hadha hiswanun, huyu ni farasi ambaye niko naye hapa, lakini wadhalika himaru, na yule mbele yangu ni punda. Kwa hiyo dhalika inarudi pale pale, inatumika kwa kitu ambacho kiko mbele yako, unakiona kile pale. Kwa hiyo haya yote ni mazoezi ya kumfanya mtu aelewe nini maana ya dhalika. Dhalika inatumika kwa kitu ambacho kipo mbele yako, hiyo ndiyo dhalika. Haya, linakuja swali hapa, adhalika kalbu, je, yule ni mbwa? Adhalika kalbu, je, yule ni mbwa? Jibu lake la, hapana. Dhalika qitu, yule ni paka. Adhalika kalbu, je, yule ni mbwa? Jibu ni la, hapana, kwa sababu ninayemwona yule sio mbwa. Tunasema dhalika qitu, yule ni paka. Unaona, adhalika kalbu, kalbu, yule ni mbwa. Hilo ni swali. La manake nimekataa, hapana. Dhalika qitu, yule ni paka, au wengine wanasema nyau. Tunakuja katika swali lingine, ma dhalika, kile ni kitu gani? Hapo sasa kwa muuliza swali, ma dhalika, umeona kitu lakini hujakitambua, kipo mbele yako, unatamani kukijua, huwezi kusema ma hadha. Hadha ni kile ambacho uko nacho pale au umekishika. Ehe, lakini kitu tunakiona mbele ya macho yetu kile pale, utasema ma dhalika, ni kitu gani kile? Basi mjibuji anatazama, anagundua kile ni kitanda, anasema dhalika sariru, kile ni kitanda. Kwa hiyo fanya mazoezi, rudia baada yangu ninapokuwa ninayasoma, na wewe yasome kama ninavyosoma mimi. Lengo na madhumuni uweze kupata darsa mujarabu kabisa lenye uhakika wa wewe kuzungumza lugha sahihi kabisa ya Kiarabu. Ma dhalika, ni kitu gani kile? Dhalika sarirun, kile pale ni kitanda. Tunakuja katika hii picha nyingine. Hapa tunaona kuna watu wawili tofauti, kila mmoja yuko katika sehemu yake. Kuna mmoja anafundisha na kuna mmoja pia anafundisha, lakini katika sehemu mbili tofauti tofauti. Sasa hapa kuna mwalimu yuko darasani anasomesha wanafunzi, na hapa kuna imamu yupo msikitini anafanya mawaidha kwa waumini. Swali linakuja, man hadha wa man dhalika? Ni nani huyu ambaye ninamuona sasa niko naye hapa, lakini wa man dhalika, na yule pale ninayemuona pale kasimama na yeye anaelekeza ni nani?
Haya, jibu ni kwamba hadha mudarrisu, huyu ni mwalimu ambaye tuko naye hapa. Huyu mjibuji anasema huyu ambaye tuko naye umemuulizia, hadha mudarrisu, huyu ni mwalimu au mfundishaji. Lakini na yule tunayemuona pale, wadhalika, na yule tunayemuona pale, imamu, yule ni imamu wa msikiti. Kwa hiyo kumbe shule yetu ipo karibu na msikiti, na hapa tuko na mwalimu, lakini yule pale tunayemuona, mlango wa msikiti uko wazi, madirisha yako wazi, tunamuona kasimama mbele ya waumini. Dhalika imamu, yule ni imamu wa msikiti. Hifadhi maneno haya, yatakusaidia kuzungumza lugha ya Kiarabu popote pale ulipo, tena lugha ya faswaha kabisa. Tunakuja tena juu ya picha tunayoiona, muulizaji anauliza ma dhalika, kitu kimeonekana kwa mbali, anauliza ma dhalika, kitu gani kile? Ma dhalika, kitu gani kile? Mjibuji anasema dhalika hajaru, dhalika hajarun, lile ni jiwe, lile ni jiwe. Mashallah, kumbe lile ni jiwe. Basi na wewe rudia baada yangu mimi, ma dhalika, kile ni kitu gani? Alafu kama uko mwenyewe peke yako, hifadhi ya maneno, sema dhalika hajarun, lile ni jiwe. Na hapo utakuwa umejifunza kwamba Kiarabu neno jiwe ni hajaru, na ndio maana hata ukizingatia katika misemo ya lile jiwe la Al-Kaaba huitwa Hajarul Aswad, jiwe jeusi Al-Kaaba linalopatikana pale Makka. Haya, tunakwenda mbele. Hapa tunaona kuna vitu viwili. Kitu cha kwanza tunakiona pembeni ambacho tunaweza kusema ni sukar, na kitu cha pili ni glasi ya maziwa. Msemaji anatoa ufafanuzi wa kuelezea hivi anavyoviona mbele yake. Anasema hadha sukaru, hii ni sukari, wadhalika labanun, na yale ni maziwa. Kwa hiyo mbele yeye yuko pamoja na kikopo cha sukari, lakini mbele yake zaidi anaona glasi ya maziwa. Kwa hiyo anafafanua, anasema hadha sukarun, hii ni sukari. Hadha sukaru, hii ni sukari. Wadhalika labanu, na yale pale ni maziwa. Mashallah, hapo kuna kitu umejifunza, kuna kitu kikubwa sana umekwisha jifunza, na bila ya shaka unatakiwa urudie rudie haya ambayo tunakufundisha mpaka yakae vizuri kabisa katika kichwa chako. Bila ya shaka uwe umejifunza kitu, umeingiza kitu katika lugha halisi ya Kiarabu. Sasa moja kwa moja twende katika kitu kinachoitwa tamrin. Tamrin maana yake zoezi. Tunasema iqra waktube, soma na andika. Soma na andika. Sasa hapa tunaanza kwa wale wanaojua kusoma lugha ya Kiarabu na wale wanaojua kuandika Kiarabu. Tunaachana na wale ambao wanasoma kwa kusikiliza. Wanaosoma kwa kusikiliza mpaka sasa wamekushajua neno nini maana ya dhalika. Kwa hiyo leo akitaka kuzungumza tu hata kwa mazoezi tu ya yeye mwenyewe, kitu ambacho pengine hata hakijui kwa Kiarabu kinaitwaje, anaweza akajifanyia tu mazoezi akasema bana, dhalika TV, ile pale ni TV. Dhalika friji, ile pale ni friji. Akasema dhalika microwave, ile pale ni microwave ya kuchemshia chakula. Yaani rudia rudia neno dhalika ili likukae kwamba ni ile, ni ile, ni ile. Unaweza ukasema Dhalika imamu, yule ni imamu, au dhalika chochote kile kitaje, dhalika kiti, japokuwa pengine haujajua kiti kinaitwaje kwa Kiarabu, lakini ukasema tu dhalika kiti. Lakini tulikwisha fundisha kiti maana yake ni kurusiyu. Hili somo tulishalisomesha, tukasema mlango ni babun. Haya yote tulishafundisha, inabidi urudi katika darasa letu la mwanzo ukajifunze nini maana ya haya baadhi ya maneno ili upate kuelewa. Kwa hiyo tumia sana neno dhalika, rudia rudia sana neno dhalika, dhalika, dhalika ili uweze kuelewa nini maana ya dhalika. Ndio somo letu katika siku hii ya leo. Waswahili wanasema kidogo kidogo hujaza kibaba. Kidogo kidogo utaelewa wallahi, na utafikia hatua utazungumza vizuri lugha ya Kiarabu. Haya, tunasema iqra waktub, andika, soma na kuandika. Tunakwenda katika kusoma na kuandika. Hebu soma hichi kinasemaje? Hii inasema hadha sukkar wa dhalika laban. Man dhalika? Dhalika imamun. Kwa hiyo hii unasoma na kuhifadhi. Maana yake tunaposema iqra waktube, chukua daftari lako kwa wewe unayejua kuandika Kiarabu, wewe unayejua kuandika Kiarabu, halafu andika neno hili hadha sukkar, hii ni sukari, wadhalika labanu, na ile pale ni maziwa. Alafu man dhalika, dhalika imamu, nani yule? Yule ni imamu. Andika maneno haya alafu uwe unayasoma mara kwa mara ili yakukae kichwani. Haya, tuna swali hapa. Andika hili kwa wewe unayejua kuandika Kiarabu, utasema hivi, utaandika hivi: adhalika qittu, je, yule ni paka? Jibu, la, dhalika kalbu, hapana, yule ni mbwa. Swali lingine linasema ma hadha, ni kitu gani hiki? Jibu ni kwamba hadha hajarun, hili ni jiwe. Kwa hiyo hii ni hadha, ni hiki, hadha hajarun, hili ni jiwe. Lakini dhalika ni kile, hadha ni hiki. Andika na uendelee kujisomea. Andika na uendelee kujisomea. Jambo lingine tunasema kwamba jambo lingine ni kwamba hakikisha unarudia mara nyingi sana. Tumia hata nusu saa, tumia hata lisaa lizima kurudia rudia haya ambayo tumeyasomesha katika muda huu wa sasa na katika siku hii ya leo, yarudie mara kwa mara. Walillahi alhamdu, utaweza kuwa umejifunza kitu kikubwa sana katika maisha yako, na wallahi utaanza kuingiza kitu katika lugha yako ya Kiarabu. At least hata basi Mwarabu anapozungumza, angalau hata ukisikia dhalika ujue anakusudia kile kitu ambacho kipo mbele. Kuna kitu tayari angalau unaanza kuelewa elewa. Ukisikia Mwarabu kazungumzia neno imamu, unajua hapa anazungumzia imamu, kitu kiko wazi. Kazungumzia labda kurusiyu, unajua hapa kakusudia kiti. Kazungumzia sariru, unajua hapa kakusudia kitanda. Hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo kadri unavyozidi kuyahifadhi maneno mengi ya Kiarabu katika kichwa chako, ndivyo unavyopata uwepesi mzuri sana wa kujua lugha halisi ya Kiarabu. Lugha nzuri kuitambua ni kujua vikorobwenzo vyake kichwani. Kila unachokiona uwe unakitambua kwa lugha ya Kiarabu. Kadri tutakavyokuwa tunazidi kuendelea kuisoma lugha yetu huko mbele, tutazidi kuidadavua vizuri na tutazidi kuichambua vizuri kufikia hatua ya mtu kuweza kuzungumza, kujieleza Na kumuelezea ndugu yake, yani yeye mwenyewe kujieleza jinsi yalivyo maisha yake, kila kitu, na kumweza kumueleza ndugu yake, huyu ni nani, anatoka wapi, yukoje, yukoje, yukoje. Kwa hiyo hali halisi itakuwa hivyo insha Allah biidhnillahi lkarim. Mwisho kabisa sema kwa wale wanaotaka kile kitabu cha dua, kimeandikwa kwa Kiswahili, lakini dua ni majina 30 ya Mungu, majina ambayo ni majina ya ajabu sana, majina ya hatari kuliko unavyofikiri. Majina haya ni piga ni kupige, manake ukisoma jambo limekuwa ni kun fayakun, yani ni majina ya ajabu ambayo ukiyatumia Mwenyezi Mungu anakujibu haraka sana kupitia majina yale. Lakini kitabu kile kinatolewa kwa swadaka ndogo tu na kinatumwa kwa njia ya simu kwenye PDF, utatumiwa kwenye WhatsApp. Sio kitabu ambacho utatumiwa hivi kawaida, utatumiwa kwenye WhatsApp yako. Wewe unaweza kwenda kukiprinti ukakitoa ukawa unakisoma, au unaweza ukakitumia kikiwa kwenye simu yako mule mule. Ni kitabu ambacho kina majina 30 ya Mungu, lakini kinatolewa kwa swadaka ndogo, ambayo swadaka hii inasaidia kutafuta bando za wifi yetu, inasaidia, sadaka hii inasaidia kuendelea kuendesha chaneli yetu. Sadaka yake ni shilingi 15,000 tu. Utapata kitabu kizuri kabisa cha dua ambacho utaendelea kukisoma na kupata faida kubwa, na kitabu hichi kitaweza kukupa dua mbalimbali, dua ya ufahamu wa mashuleni, dua ya kuomba riziki kama riziki zako ni ngumu, dua ya kupata kazi kama kuna kazi ulikuwa unazitafuta uzipati. Basi dua ya kila unachokihitajia utakikuta pale, na dua zenyewe ni kupitia majina 30 tu ya Mungu ambayo tumeyachagua, majina mazuri tumeyachambua vizuri kabisa kwa lugha ya Kiswahili. Kufikia hapo niseme usiache kusubscribe, usiache kushare na kucomment, na nakuomba ebu comment, andika machache ambayo umeyaelewa katika mafunzo yetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.